Kwenye klabu ya Bad London iliyopo Temeke kwa Azizi Ali na klabu ya Sanaa katika eneo la Reggae Bar iliyopo Masaki, tulikamata sigara za kielektroniki e-cigarette pisi 50 zilizotengenezwa kwa bangi zenye ujazo wa mililita 10 kila moja. Sigara hizo za kielektroniki zilizotengenezwa kwa kutumia kemikali ziliingizwa nchini kutokea Uingereza. Miongoni mwa kemikali hatarishi kwenye sigara hizo za kielektroniki ni pamoja na THC, benzene na madini ya cadmium, lead pamoja na mercury. Kemikali hizo pamoja na madhara mengine ya kiafya huweza kusababisha magonjwa ya akili, saratani, kuharibu mimba kwa kina mama wajawazito, kuathiri maendeleo ya ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kusababisha udumavu wa akili baada ya mtoto kuzaliwa na hivyo kuathiri uwezo wa kujifunza pamoja na uraibu. Hii baada ya kuwakamata hawa watu walitueleza ni mara ya kwanza kuingiza hizo sigara. Hizo sigara, zipo sigara za namna hiyo ambazo zimetengenezwa kwa njia ya elektroniki ambazo unazichaji. Baada ya kuchaji unavuta. Zimetengenezwa kawaida kwa tumbaku. Lakini hawa wahalifu wamebuni mbinu nyingine kwa sigara hizo hizo wanatengeneza kwa kutumia kemikali. Zile kemikali bashirifu unatengeneza unapata bangi. Bangi ile ndo wanaweka sasa kwenye zile sigara. Kwa hiyo wanapouza utadhani labda ni sigara za kielektroniki za kawaida ambazo zinatumika zilizozoeleka, kumbe ndani yake wameweka bangi. Lakini bahati nzuri sana ndio walikuwa wameziingiza hizo pisi 50 kwa ajili ya kuanza kuziuza katika maeneo mbalimbali ikiwemo baa ya Reggae Bar iliyoko Masaki huko. Lakini tukafanikiwa kumkamata na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Kwa hiyo wahalifu wanaendelea kubuni mbinu mbalimbali za kuendelea kuingiza dawa za kulevya nchini kutokana na operation mbalimbali zinazoendelea, lakini pamoja na kubadilisha hizo mbinu na sisi tunawabaini na tunawakamata. Kwa hiyo tunaendelea kuwaonya kwamba mbinu yoyote watakayotumia katika kuingiza dawa za kulevya nchini tutazibaini na tutawakamata. Cha msingi ni kuacha tu biashara hiyo ya dawa za kulevya. Mkoani Mbeya tuliwakamata Henry Shao mwenye umri wa miaka 36 na Veronika Samumba mwenye miaka 31 wakiwa na biskuti 241 zilizotengenezwa kwa bangi. Watajwa ni wahandisi na wafanyakazi wa kampuni binafsi ya ujenzi za HSS Engineering Company Limited na JIC Company Limited za jijini Mbeya. Baada ya upekuzi eneo la mtaa wa Forest, watuhumiwa walikutwa na vifaa wanavyovitumia kutengeneza biskuti hizo na kueleza kwamba wateja wao wakubwa ni wahandisi na vijana wa vyuo pamoja na mtaani. Hawa tuliowakamata ni wahandisi, wameajiriwa kwenye kampuni binafsi tulizozitaja, na tuliwakuta wakisambaza hizo biskuti wakiwa nazo wanauza kwa watu mbalimbali wakiwemo vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa mtaani pamoja na wahandisi wenzao wanaofanya nao kazi. Lakini baada ya kuwakamata na kwenda kwenye wanakoishi, tukabaini pia wanavyo vifaa vinavyotumika kutengeneza biskuti hizo za bangi. Unajaribu kuona hawa ni wahandisi, ni wasomi, lakini wanadiriki kuharibu ndoto za vijana wengine kwa kuwauzia bidhaa za bangi, kwa kuwauzia hizi biskuti za bangi, ambapo wao wangekuwa wanavuta hizo bangi au wangekuwa wanakula hizo biskuti za bangi, wasingekuwa wahandisi. Lakini wao wenyewe wanatengeneza, lakini hawatumii. Lakini wana watoto, lakini watoto wao hawatumii, lakini wanaenda kuwauzia watoto wa wenzao. Uone jinsi gani tamaa ya fedha inavyosababisha watu kuharibu watoto wa wenzao wakati watoto wao wenyewe hawatumii zile biskuti. Na sidhani kama kuna mtu yoyote au Mtanzania yoyote ambaye anaweza kukubali mtoto wake kulishwa dawa za kulevya wakati mzazi yule yule anayetengeneza mtoto wake mwenyewe hamlishi. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane, tuhakikishe kwamba watu kama hawa tunawapiga vita, kwa sababu wanaharibu watoto wenzao, wanaharibu vizazi vingine, lakini kizazi chao wanakilinda kuhakikisha kwamba hawatumii ile bidhaa ambayo wao wenyewe wanaitengeneza nyumbani kwao. Na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao watajihusisha na biashara dawa za kulevya, lakini pia utengenezaji wa biskuti, ambapo imeonekana kama ndio njia rahisi sasa hivi ya kuweza kusambaza bangi kwa kutumia biskuti.